Ajali ya bodaboda, ndio nikawa nimevunjika mguu, nikapelekwa hospitali ya Tumbi, nilifanyiwa operation, nikawekewa vyuma, nikakaa navyo kwa muda wa mwezi mmoja na nusu, nikaenda nikatolewa vile vyuma, ndio nimewekwa ile POP.
Ndio. Umewekwa POP Na wakakupa magongo utembee nayo, si ndio?
Ndio. Ndio siku niliyofanyiwa tu operation, nilivyoruhusiwa ndo nilikabidhiwa magongo. Lakini tangia nilivyofungwa ile POP mguu sijaruhusiwa kukanyagia mpaka hivi leo. Lakini nilipofika tu mahali hapa najikuta kwamba mguu na nguvu, naweza kukanyaga vizuri.
Yeah. Piga makofi. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Umesema tangu
Tangu tarehe 5 ya mwezi wa 12
tarehe 5 ya mwezi wa 12 mwaka uliopita ulikuwa huwezi kutembea vivi bila hayo magongo.
mwaka uliopita, ndio natembelea magongo.
Lakini tangu ulipoingia hapa,
Tangu nilipoingia hapa mahali hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu, natembea.
hebu unaweza kadirisha. Hebu tembea, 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 hebu mwache. Tembea, tembea. Hebu piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu basi.
Amina.
Jiungamanishe na wale muujiza.
Amen.
Piga makofi.
Amina, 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 amina. Amen.
Hakika neema ya mali hapa ni kubwa sana. Amen.
Amen.
Kaka aliyeingia na magongo pale sasa hivi anaweza kutembea mwenyewe.
Amina. Amen.
Hebu piga makofi.
Amen.
Unajisikiaje moyo? Unajisikiaje ndani? Unajisikiaje ndani?
Najisikia furaha sana, furaha sana kwa najisikia furaha sana.
Unajisikia furaha sana. Ay, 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 ay.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa kuniponya.
Amen. Piga makofi.
Nilivyokuja, kuna siku nilikujaga hapa, baba akahubiri akamaliza. Wakati anakaribia kumaliza ibada akasema kwamba kuna mtu yuko hapa, baba yake anasumbuliwa na kichwa na baba yake anakufa siku ya Jumamosi. Baada ya ibada mtu huyo anatakiwa kuonana na mimi. Baada ya ibada ilivyoisha nikamwona kaka yule kule, kaka Ebo, nikamwelezea mtu anayeumwa na kichwa baba yake ndio mimi hapa. Akasema basi ngoja nikamwambie. Alienda akaongea naye, akaja kuniambia kwamba akampa maelekezo jinsi ya kufanya. Nikafanya hayo maelekezo aliyoelekeza. Namshukuru Mungu, babangu ni mzima na
Piga makofi.
Bwana Yesu, nashukuru Mungu, huyu mgonjwa wangu yeye ameugua muda wa miaka mitatu. Miaka mitatu ni mtu anazunguka tu mitaani, nimehangaika kila namna, mpaka hata kwa waganga nimeenda hangaika, lakini hamna. Baada ya mimi na mama pamoja na familia yote tulipookoka, sasa siku ya pili yake akapata nafuu, nikaja naye siku ya jana, nikaja naye hapo. Tangu alipoombewa jana mpaka leo hata sura yake imebadilika. Hata yeye mwenyewe anaweza. Amina.
Oh, baba unajisikiaje baada ya kuona mtoto anaendelea vizuri sana?
Kwa ujumla namshukuru Mungu, maana yake uponyaji huu unatokana, Mungu anatuma wanadamu kuwaponya watu ambao wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali. Najisikia furaha, vile vile nitazidi kumtukuza Mungu kwa sababu neema ya Mungu inashuka kwa mwanadamu kutokana na maombi yake.
Basi.
Kuna mtu aliwahi chomwa sindano huko nyuma, ila kuna muda anasikia kama kwenye eneo lile aliyochomaga sindano pana kitu, muda mwingine panauma, muda mwingine hata mguu unaweza kuanzia huku kiunoni mpaka huku kauma. Eneo hilo la mguu aliochoma sindano. Sio kama umeshanielewa ninachomaanisha. Yuko wapi? Mguu gani? Eh? Huo. Ilikuwaje?
Nipataga ajali. Nipataga ajali kwa sindano.
Aha. Ukachoma sindano. Kwa hiyo mguu unafanyaje?
Waga mara nyingi kuanzia hapa huwa nakufa ganzi kabisa.
Kuanzia kiunoni mpaka. Nilikwambia kitu kimoja mwanzoni kama unakumbuka, nikasema viko vitu vingine shetani anaviandaa kwa ajili ya kuvitumia mbele. Tunaelewana? Anaviandaa kwa ajili ya kufanya kuvitumia huko mbele. Haleluya. Haleluya. Kama ambavyo huyu alimtegua mguu mapema, sababu ana jambo lake mbele. Anamtarget kwamba huko mbele nataka huyu mtu asitembee. Kwa akaanza mapema shetani.
Kwa kuwa ni mapema na sisi tunaanza mapema. Kwa kuwa ni mapema, tunaanza mapema. Jina la Yesu. Pakataka pakoshikataka pakasa. Satakataka poshakatara. Shiturubu sakata. Ikata babosha. Thank you Jesus. Amen. Shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu ninaitwa Azaria Kasunga. Nimekuja mbele yako kukaribisha kwenye kongamano letu litakalofanyika Dar es Salaam siku moja tu ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2021 Jumamosi saa 6 mchana. Ujumbe unaitwa Amka. Moja ya maelekezo ambayo Bwana wetu Yesu alitupatia wakati anaondoka, alisema kesheni. Neno kukesha maana yake kuwa macho, au kwa lugha nyingine kuwa makini. Moja ya mambo ambayo ni ya muhimu sana katika siku za mwisho ni kuwa macho au kuwa makini. Maana yako mambo mengi ambayo yanatokea katika dunia hii yanahitaji uyaone, uyajue ili uweze kuwa salama. Ninakukaribisha sana. Na wewe ambaye uko mbali nje ya Dar es Salaam unatamani kushiriki, tutafute kwenye namba yetu ya 0655299853. Tutakupatia maelekezo jinsi ya kushiriki. Karibu karibu. Shalom. Mungu akubariki. Amen.